Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Hamisa, inavyoonekana ni kwamba kuna kitu ambacho kwa kweli hajafurahishwa nacho hasa katika hiki kipindi kigumu ambacho corona imeweza kuibuka tena, na tunafahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto umwaka kulikuwa na possibility kubwa ya yeye kuweza kufunga ndoa, kuolewa kabisa na kuwekwa ndani na kuwa mke halali wa mtu, japokuwa huyo mpenzi wake hatumfahamu.
Funga ndoa.
Kwa hiyo hii ni habari ambayo kwa kweli kidogo inasikitisha, kwa sababu mdada huyu inavyoonekana ni kwamba ameandika kitu kutoka moyoni.
Mpaka sasa hivi
Unajua mtu unaweza kuandika kitu kutoka moyoni, unajua zile
anaumia. Yaani msomaji tu kama juu hapa alikuwa anamaanisha.
anamaanisha ya
Na mtu kuna mwingine anaandika sema huyu jamaa alikuwa anatania tu.
alikuwa anatania.
Sasa mtu anaandika ujumbe kama vile anasikitika, ni mpaka unamuonea huruma, sema da, kumbe ni hivi tena huyu. Kwa maana yake anamaanisha, anaandika kitu kutoka moyoni mwake kabisa kwamba sasa kuna moja mbili tatu.
Kwani hatari.
Mpaka watu wasema da, kumbe ilikuwa hivi.
Sasa bwana, tunafahamu kabisa kwamba Fred Vunjabei siku za hivi karibuni bwana aliweza kutoa nafasi kwa mashabiki zake kwamba waweze kumuuliza chochote naye atawajibu.
Yep.
Na kuna shabiki mmoja akatokea na kusema kwamba upo single mzee baba? Akasema nina mchumba.
Yep.
Akasema unaoa lini? Akasema naoa mwezi wa sita Mwezi wa sita.
Alikuwa mwezi wa sita.
Kwa hata akasema okay, sio mbaya. Oh, watu wakaenda kumpa hongera nani? Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba da, Fred Vunjabei bwana amesema kumbe mnafunga ndoa mwezi wa sita.
Hamisa. Mwezi wa sita.
So hongera sana bwana. Na watu hata tulikuwa tunaona kule alipoenda Takei, watu walisema kwamba ameenda kule na Fred Vunjabei.
Na Fred Vunjabei.
Unaona, na hata duka ambalo alifunguliwa na mpenzi wake frame ile alitafutiwa na mpenzi wake.
Mpenzi wake.
Alikuja na kusema kwamba kwa kweli mpenzi wake ni mwanamume ambaye anajari na ameweza kumtafutia duka na nini na vitu kama vile. Watu wakasema
Nani huyu?
mwanaume ambaye anahusika labda na muziki au mwanaume ambaye anahusika na uigizaji, mwanaume ambaye anahusika na mgodi na migodi huko dhahabu, almasi nini madini yani, hawezi kujua mambo ya maduka. Huyo ambaye anajua mpaka ni mtaalamu wa kutafuta site za maduka ni nani huyo?
Nani huyo?
Watu wakasema ni Fred Vunjabei.
Wakajiongeza haraka haraka.
So wakajiongeza haraka haraka na kusema ni Fred Vunjabei. Pia ikapostiwa tena video ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto akishikwashikwa mkononi na akishikwashikwa shavuni na mwanaume.
Shavu ya.
Watu wakazumu wakasema huyo ni Fred Vunjabei kwa kutumia ushahidi wa pete, kwamba yule jamaa alikuwa na pete kidoleni mwake na Fred Vunjabei waga ana hiyo pete.
Yep.
Kwa hiyo mambo kama hayo yakamaanisha kabisa kwamba kumbe mwanadada Hamisa Mobetto huu mwaka unaweza usiishe akawa ameolewa.
Kweli.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba yani kila nikitaka kuolewa, yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo, mimi sijui ni kwa nini jamani. Akaweka vimoji fulani vya upendo umepasuka pamoja na mtu analia.
Kwa manake wameachana au
Hawajaachana ila wamesogeza tarehe mbele
ya kufunga ndoa.
kutokana na janga.
Kwa manake sasa itakuwa huyu mshikaji sio mbongo.
Ha?
Itakuwa sio mbongo. Nikiwa na maana ya kwamba bongo shughuli zinaendelea kama kawaida.
Kwa sababu gani? Na harusi zinapigwa.
Zinafungwa kama kawaida.
Kwa sababu mimi jana tu nimetoka kunali.
Sasa
Nani mimi hapa mwenyewe najiandaa kuoa.
Mara jana umetoka kuna nini? Jana unajiandaa kuoa. Yani issue kubwa nataka kuongelea ni kwamba basi au kama hata kama ni Mtanzania basi walikuwa labda wana mpango wa kwenda kufungia nje ya nchi. Yaani kwamba kuonyesha kwamba kuna mimi utofauti na nyie, ndoa yangu itafungiwa sehemu fulani. Kwa hiyo ni Mtanzania lakini anataka kufungiwa nje ya nchi, au sio Mtanzania anatakiwa atoke kule aje Tanzania. Kwa sababu kama Mtanzania kama ni wote ni Watanzania inatakiwa kufungiwa hapa hapa Bongo, mara shughuli zinaendelea kama kawaida. Au wageni rasmi wanataka watoke nje.
Labda.
Wazazi wake na yule mshikaji sio wa Tanzania.
Labda.
Kwa hiyo ni maswali mengi ya kujiuliza, kwa sababu mimi naona Tanzania shughuli zinaendelea kama kawaida kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani sawa janga lipo, tunaendelea kuwa na tahadhari hizi, kuendelea kusikiza ushauri wanasemaje madaktari, wataalamu wa afya. Tunaendelea, lakini shughuli zinaendelea kama kawaida, watu wanafunga ndoa, watu wanaolewa, wanaoana, wanafanya kila kitu.
Zipo zinaendelea.
Sasa Hamisa kusema hivyo, kila nikitaka kuolewa corona hii hapa. Kwa maana yake labda wenyewe wanataka waende nje au yule anayemuoa ni wa nje.
Au kuna wageni wengi kutoka labda kina Drake, kina Chris Brown na kina Lil Wayne.
Nje ya nchi. Mbona nataja majina makubwa sana ndugu yangu?
Mbona unataja majina makubwa sana ndugu yangu?
Huwezi ukajua. You never know.
Jamani.
Hadi Kiingereza hicho nimetumia. You never know.
Kweli unaruka mipaka yani, kwa nini stay wakina Oti kutoka Kenya, Otile Brown, wakina nani, wakina Tanasha, taja tu hata hapa nyumbani kwetu. Mbona taja unavuka nchi, mabara, unatoka bara la Afrika, unapita hadi Ulaya lote unaliruka, mpaka unaenda kwa mkia kule. Ah, ndugu yangu, unaruka Marekani. Pamoto, lakini pia huenda pia kwa sababu
Huwezi ukajua. Wakina Drake hawa hapa kwenye ndoa ya Hamisa.
Kwa sababu kusema hivyo mtu kwamba
Kina Lil Wayne, wakina Chris Brown, wakina Beyonce, kina Jay-Z.
naumia sana, naumia sana, wakina Tiger wanani wote wanakuwa wameshatia timu. Naumia sana kwa sababu ya hili janga nashindwa kuolewa. Kwa maana yake nashindwa kuolewa, yani kufunga tu ndoa, funge tu popote bana. Kama ni Mtanzania mshikaji, ufunge tu bana, ili baraka nini uendelee kuishi na kwamba tujue kwamba Hamisa na mchumba ameshaolewa sasa hivi. Ufunge tu popote bana, usiwaze mambo ya corona wala nini. Na muda tu yataisha. Fungeni tu muendelee na maisha yenu kama kawaida. Amenishtua lakini mimi kumbe ana mshikaji. Au ndo kwamba si unajua zile, unajua hivi kidogo asili ndio kuanza kuamini kwamba kila nikitaka kuolewa inatokea hili janga.
Ulikuwa unadhani hana? Inawezekana hata
Au ameamua tu kutuchimba.
Bongo movie hawa. Hivi hata sio ni bongo movie.
Oh, yeah, mle mle. Wako kwenye chama kile kile. Kwa maana yake ni mchezo mchezo tu.
Yani hawa. Ai. Siamini kabisa.
Siamini Bongo Movie.
Hey.
Hata siku moja.
Ai.
Lakini mtaye msika si ndo kasema, mimi inabidi niamini hivyo hivyo kwamba anataka kuolewa kweli.
Unasikia ndio nikikumbuka sento akia Mungu siwezi sema, ila nimejifunza kesho siwaamini wacheza sinema.
Ndugu yangu kuimba.
Alichofanya si nani?
Aliyenifanyia wa Central.
Alichonifanyia wa Central akia nani siwezi sema.
Unamjua nani huyo wa Central?
Si wewe Sepetu?
Okay, ndo wa Central.
Ila nimejifunza kesho siwaamini wacheza sinema.
Wacheza sinema.
Maana hadi Diamond mwenyewe anakiri hao watu ni moto.
Hawaamini. Kwa hiyo manake ni maigizo maigizo tu yani mwanzo mwisho. Masuala ya kulia kufanyeje ni uongo. Usimwamini.
Siwaamini wacheza sinema.
Kuwa makini. Lakini yeye anadai hivyo alitaka kuolewa. Ila kwa sababu ya hili janga. Na kwa nini kipindi
Sisi tuseme pole sana Hamisa. Kwa nani? Ulikuwa unataka kuuliza
Nilikuwa nasema kwa nini hali siku imekaa kabisa imetulia, kwa nini asingefunga ndoa hicho kipindi hadi anaenda Turkey, aenda wapi, Nigeria anarudi?
budget. Inawezekana kwenda kule pote, kumbe alikuwa anafuatilia mavazi ya harusi.
Huenda. Acha tuone, sisi tunamwombea tu Mwenyezi Mungu ili janga itaisha.
Ameenda Takei kufuatilia mavazi ya harusi, alipotoka pale akaenda Nigeria kutafuta dawa
Ukumbi. Au ukumbi.
au dawa ya kunanili.
Au hoteli ya kufungia ndoa.
Dawa ya kuzuia wanga. Dawa ya kuzuia wanga wanaopaa usiku kuja kumroga kwenye harusi yake.
Au wanasikia kwenye harusi usipotumia, usipo kule kitamaduni wanasema kwamba usipoweka dawa siku ya harusi yako mtakula nyama za ng'ombe, za nini, za mbwa. Utakuwa muwe makini sana. Wanahamishaga zile nyama zote za, kwa hiyo kuna wazee wa kamati lazima wawepo. Hata usipohusika wewe mwenye ndoa, lakini wazee wa kamati jamani, kweni makini sana. Wale wenyewe watajua. Mkishaambia tu wazee kweni makini sana. Unajua hii ni harusi. Wanajiongeza ya kabisa. Wenyewe wanajiongeza.
Tuko makini.
Usijali kabisa.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapitana na tukutana na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.